Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salamu abdihi istafa wa ala khairi nabihi istafa munazil alayhi min rabbihi laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, leo tuko katika aya, tutairudia aya ya 106 Allah alipotuambia katika surati Yusuf, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Na hao wenye kuzipa mgongo dalili za Allah hawakubali kwamba Allah ni mwenye kuwaumba, ni mwenye kuwapa riziki, ni muumba kila kitu na ni mstahiki kwa kuabudiwa, isipokuwa katika hali ya kumshirikisha kwa kuabudu kwao maswanamu na mizimu. Allah ametukuka na kuepukana na hali hiyo. Kwa hiyo wao wanamshirikisha Allah lakini hawaamini. Afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min adhabillah au ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Wama yu'minu akthara an-nasi billah annahu al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi al-mumit illa wa hum ya'buduna ma hu ghayra min al-asnam wal-awthan wa yad'una anna lahu waladan subhana. Wanazusha kwa Mwenyezi Mungu ana mwana na wao ati ndo wanamwabudu. Kwa hiyo afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min adhabillah au ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Afa aminu haulai almushrikina an ta'tiyahum uquban fi dunya, wao hawaamini kabisa kama vile au washirikina. Je, wana chochote kinachowafanya wameaminika isiwashukie wao adhabu kutoka kwa Allah yenye kuwaenea, au iwajie wao siku ya Kiyama ghafla, na hali wao hawatambui wala hawana hisia na hilo? Washirikina manake wa Marekani, hawa Waisraeli, Masahiyuni, au watu wote wanaotenda maasi wanafikiria Allah hawezi kuleta adhabu kwa haraka. Wao wanajiamini na kitu gani? Lakini Allah anaweza au anaweza kuwapa adhabu katika siku hiyo. Lakini Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika aya hii anaambiwa qul hadhihi sabili, waambie ewe mtume, hadhihi sabili, hii ndo njia yangu, adu ila Allah, ninaita kwenye kumwabudu Allah peke yake, ikiwa ni kwenye hoja inayotoka kwa Allah na uhakika, ana wa manitabani, mimi na anayenifuata na ninayemwepusha. Kwa hiyo ana wa manitabani, tena ala basira, analingania kwa ilmu Mtume Muhammad. Wa subhanallahi wama ana minal mushrikin, Allah aliyetakasika na kutukuka kwa washirikina, na mimi si katika wale wanaomshirikisha pamoja na wenye kumwasi Allah. Kwa hiyo Allah anasema wama, Mtume anasema wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Allah ametakasika na muepusha Allah aliyetakasika na kutukuka na washirikina. Wama ana minal mushrikin, na mimi si katika wale wanaomshirikisha pamoja na Allah na mtu mwingine, pamoja Allah na tunaweza kusema na masanamu pamoja na Allah na vitu vibaya vichafu vya ushirikina, mimi mtumi najiweka mbali. Wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim min ahli alqura afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim waladaru alakhirati khairun lilladhina ittaqaw afala taqilun. Hatukuwatuma kabla yako ewe mtume kwa watu isipokuwa wanaume miongoni ambao tunawateremshia wahai wetu, na wao ni miongoni mwa watu wa mijini, kwani hao wana uwezo zaidi wa kuelewa ulinganizi na ujumbe. Watu wa mjini wamepelekwa mitume, wanaoamini wenye kuongoka kwenye haki na wanakanusha wenye kupotea njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hao watu watembee katika ardhi wajionee Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa vipi mwisho wa wakanushaji waliopita, aliwaangamiza vipi wakanushaji waliopita, maangamivu gani yaliwashukia na malipo mema. Na nyumba ya akhera ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake kwa walioamini na kumwogopa Mola wao. Basi hamfikiri mkazingatia mambo le. Kwa hiyo watapata wale, afala taqilu, hamzingatii na mkafikiria. Hapa Allah anazungumza watu walioangamiza vipi. Mitume ilikuwa ikitumilizwa ilikuwa si watu wajinga. Kwanza ni wanaume, sio majini, ni wanaume, tena wanaume wa mjini walokuwa wanaishi, wanaume waelewa. Lakini mwisho Allah akasema wala darul akhiratu khairu lilladhina taqaw, na nyumba ya akhira ni bora kuliko dunia na vilomo ndani yake. Afala taqilun, lakini nyumba hiyo kwa walioamini na wakamwogopa Mola wao. Afala taqilun, basi hamfikiri, taqilun, mkazingatia. Ndio yule mmoja katika wema alisema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'malu fiha sufuna. Inna lillahi ibadan futana, Allah na waja wake wawekevu wenye akili. Talaqu dunya wa khafu alfitana, wameipa talaka dunia kuogopa fitna. Nadharu fiha falamma alimu, walikaa wakaangalia ndani ya dunia, walipojua annaha laysat lihai watana, dunia si sehemu ya kudumu. Jaaluha lujjatan, wakafanyia dunia kama mkondo wa maji unavuka. Wattakhadhu salihal a'malu fiha sufuna, wakachukua vitendo vyema ndo vya kuvukia. Tilka daru al-akhirat naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lilmuttaqin. Katika aya 110 Allah anasema hatta idha stayasa ar-rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu jaahum nasruna qad kudhibu jaahum nasruna fanujjiya man nasha wala yuraddu ba'suna 'anil qaumil mujrimin. Muhammad, usiwe na haraka ewe mtume ya kupata ushindi juu wanaokukanusha, kwani mitume kabla yako hawakuwa wakijiwa na ushindi wa haraka kwa hikma tuliyoijua. Ifikapo ahadi mitume mpaka inafika wakati mitume hukata tamaa na watu wao, sijui tumeelewana, kuwa na hakika kwamba watu wao wamekanusha na hakuna tamaa ya wao kuamini, basi ushindi utawajia wakati ambapo shida imezidi. Basi hapo tuwaokoe tunawataka kati ya mitume na wafuasi wao, na adhabu yetu haitorudishwa kutoka kwa aliyefanya uhalifu na akafanyia ujasiri Allah kumpinga. Katika hili kuna kumliwaza Mtume Muhammad, kuna taslia ya mtume. Sio haraka itakuja ile faraja, pana mpaka mitume inakata tamaa, kuna muda. Basi wewe ndio Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, hata idha stayasa rusulu, hata mitume walipokata tamaa, wakaona kuwa qad kudhibu, idha stayasa rusul wa dhannu annahum qad kudhibu, wakakata tamaa na akaona kuwa wamekadhibishwa. Jaahum nasruna, hapo ikawajia nusra yetu, fanujia man nasha, wakaokolewa tuwatakao, Wala yuraddu ba'suna anil qaumi almujrimin, na adhabu yetu haitoacha qaumu mujrimin, hao watenda madhambi, yani waloasi. Kisha Allah akasema laqad kana fi qasasihim ibaratun liulil albab, kwa hakika katika hadithi zao limo zingatio kwa wenye akili. Albab, makana hadithan yuftara, si maneno yaliyozuliwa yalotungwa, hadithan yuftara, walakin tasdiqa alladhi baina yadai, ni ya kusadikisha yalokuwa kabla yake. Tasdiqa alladhi baina yadai wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, na ufafanuzi wa kila kitu na ni uongofu wa rehma kwa kaumu yu'minun, kaumu yenye kuamini, kaumu iliyokuwa na imani. Haya sio kama sisi tumezusha tu, anaambiwa Mtume Muhammad. Kwa hakika kwenye habari za mitume tulizokuelezea na mambo yalokuwa yamo ndani yake na mambo yalokanushwa mitume, kuna mawaidha kwa wenye akili timamu, ulul albab. Hii ni Qur'ani, haikuwa ni habari ya urongo uliozuliwa, lakini tumeteremsha ikiwa ni yenye kutolea ushahidi ukweli wa vitabu vilivyoteremshwa vilivyotangulia, na kwamba vitabu hivi vinatoka kwa Allah, na ikiwa ni ufafanuzi wa kila ambalo waja wanalihitaji la kuhalalisha na kuharamishiwa, linapendeza, linalochukiza na mengineo. Qur'ani imekuja kuweka wazi, kubainisha, na ikiwa ni maelekezo kutoka katika mambo mabaya, maelekezo ya kuacha vitu viovu, kutoka kwenye upotovu na kuja kwenye rehma. Lakini liqaumi yu'minun, kwa wenye imani ya kuzifanya nyoyo zao ziongoke, wapate kuyafuata kivitendo maamrisho na makatazo yalokuwemo katika aya hizi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana fi qasasi rusul wa qasasa umamihim, imekuwa katika visa vya mitume na visa za umma zao walopita. Fi qissati Yusuf wa ikhwati, kisa cha Yusuf na ndugu zake, mauidha ni mawaidha, yataidh biha ashabul uqul asalima, wanapata mawaidha, wanaidheka. La ilaha illa Allah, wale tunaita ashabul uqul salima, wenye akili zilizokuwa safi. Makana alquran mushtamil ala dhalika kalaman mukhtalifan makdhuba, Qurani si maneno ya kuzusha tu yalochanganyika ya urongo, ala Allah, kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu, walakin kana tasdiqan lilkutub as-samawiyya munzila min indillah. Qurani hasa imekuja kusadikisha vitabu vya mbinguni ambavyo ilotoka min indillah, wa tafsilan likulli ma yuhtaju ila tafsili, imekuja kupambanua kile ambacho pengine tunaona kinafaa kupambanuliwa, kufunguliwa, mfano min al-ahkam wa sharai, katika hukumu, katika sheria, wa irshadan likulli khair. Na Qur'ani sio hiyo tu sheria, imekuja kuongoza katika kila khairi, sio kuongoza tu fi kulli khair, katika irshadan likulli khair wa rahmatun liqaumi yu'minuna bi, pia imekuwa ni rehma kwa watu wenye kuamini. Fahumul ladhina yantafi'una bima fi, ndio tafsilan likulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun. Hapa tutakuwa tumekoma, tumezimaliza hizi aya, na hii si tafsiri bali ni taamulat. Fahadha ma yassara Allahu min alfawaid walibra, hii ndio Mwenyezi Mungu alonirahisishia katika ibra na mazingatio. Fi hadhihi alqissa almubarak, katika kisa kilichobarikiwa. Wala budda an yudhhira lilmutadabbir almutafakkir ghaira dhalik, mwenye kuzingatia atapata faida. Ndio ile ata tulisema mwanzo, ma qara'aha ahadun mahzunun, ma hasomi yoyote mwenye huzni sura hii, Surat Yusuf, illa mfaraja Allahu min huzni, isipokuwa Mungu atamfariji na huzni yake. Kwa hiyo Fanasaluhu taala ilman nafian wa amalan mutaqabbalan, namwomba Allah ilmu ya manufaa na amali yenye kukubaliwa. Innahu jawadun karim, hakika walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullah khairan.